Nasoma habari za Danieli wewe. Biblia inasema wakati Danieli alipoingia kwenye yale maombi ya majuma matatu, siku 21. Siku ya kwanza tulipopiga magoti kuomba, Mungu alishajibu. Lakini majibu yake yalichelewa kwa sababu alikuwa na mkuu wa Wajemi. Yule malaika anatumwa na Mungu kuleta majibu ya Danieli. Adui akamzuia juu ya anga. Akamwambia hakuna kwenda, hakuna. Mpaka siku ya 21 Danieli anakuja kupokea majibu, malaika anakuja amechoka, anakuja, Danieli, siku ile nilipoazimia kuomba Mungu alishakujibu, lakini nilikutana na mkuu wa anga hapa. Lakini nimemwacha jemedari wa vita Mikaeli anapambana naye, mimi ndio nimekuja kukuletea majibu. Lazima ujue namna ya kumwita Mikaeli akapigana na mkuu wa anga aliyekaa kwenye anga lako la maombi. Kila kitu kina anga lake. Waombaji wengi hawana siri. Amen.
Amina.
Waombaji wengi hawana siri. Anataka kuliombea jambo lake fulani, ameshalitangaza kwa watu 5 6. Na vitu hata wewe mtoto wako kuomba saizi hawezi kukupa. Sawa? Yule mtoto wako miaka 7 anakwambia mama na au baba, naomba funguo za gari, nataka niende mjini na hili gari. Utampa funguo? Utamwambia subiri mwanangu uongezeke. Sio kana kwamba umemnyima, hapana. Ila mwanangu kwa umri usubiri uongezeke. Kishafika miaka 12, 13 hivi nitakupa gari. Lakini bado sheria za nchi zinakataa mtoto wa miaka hiyo kuendesha gari. Sio kama hajui kuendesha gari, anaweza akajua, lakini sheria za nchi zinakataa. Zinahitaji mtu aliyetimiza miaka 18 na kuendelea. Sasa hivi kidogo amerudisha tena nyuma miaka 16. Amen. Kwa hiyo unapokuwa mwombaji, yatambue hayo mambo makuu matatu kwake aombaye na kwa yule anayoombwa. Tuko hapa tunamwomba Mungu atupe kazi, atupe nyumba, atupe gari, kila kitu tunamwomba yeye. Lakini wakati Mungu anasema ndio, unapata kwa urahisi, na wakati Mungu anasema